Sasa hivi tunaweza tukasema vilabu vimeanza kutambua tija ya kutengeneza kipato kupitia biashara hii ya jezi, kwa sababu inaonekana kweli wamejaribu kutengeneza hamasa, na hata tumeona baadhi ya klabu zikitoa takwimu ya kiasi cha fedha zilizopatikana kulingana na mauzo ya jezi. Lakini njia gani ambayo inaweza ikawa sahihi zaidi ya kudelegate, jamani, hebu hii biashara tunaiweka kwenu, sisi tupeni hiki, au hii biashara tutaifanya wenyewe kama club?
Hiyo ni 50 kwa 50. Unajua wenzetu duniani wanachokifanya wao wana partner. Kwa mfano kunakuwa na kampuni ambao wao wanawazalishia hizo merchandise kwa maana ya jezi, na nyinyi kazi yenu ni kuziweka kwenye stores, na kuna percent ambayo, kuna asilimia ambayo nyinyi binafsi mnaingiza kama club. Kwa mfano huu ni mfumo ambao hauna hasara kubwa, hauna hasara kubwa kwa club. Kwa mfano kuwa na partners, kwa sababu unajua ni lazima umtafute mfanyabiashara ama kampuni ambayo yenyewe unawapa haki hizo, na wewe unakuwa na percent yako kama club.
Kutoka kuwa na partner.
Ni sehemu ambayo unaweza ukaingiza fedha nyingi sana. Mfano Real Madrid na kampuni ambayo wanawatengenezea jezi, yani yeye akishampa hizo rights, yeye anamzalishia kila kitu, anakuja bana, percent yetu sisi tutachukua hii. Hata pia mfano wa Young Africans wana nani nzuri sana, japo labda mwingine anaweza akasema labda kiasi chao labda ni kidogo, lakini klabu ya Yanga kuna kiasi cha fedha ambayo inapata kwa kila jezi inayofanyaje inayouzwa. Kwa maana tumezalisha jezi labda
Kwa wale wako partners ndio wanachukua percent
partners na jezi labda 60,000. Jezi 60,000 sawa. Katika kila jezi moja sisi tutachukua kiasi fulani, labda shilingi 1300.
labda shilingi 1300.
Kwa hiyo katika labda jezi 10, Young Africans anapata shilingi 10,000 na 13,000 kutokana na 1300 ya kila jezi.
Huo mfano lakini mfano maana usije tukaleta maneno hapa mjini.
Huo ni mfano. Huo ni mfano, sio hatukoti tofauti. Huo ni mfano. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu kibiashara wale kampuni zinafahamu wapi soko lilipo. Yaani wafanyabiashara ambao wako katika cycle siku zote wanafahamu wapi soko lilipo. Mfano jana nilikuwa namsikia Fred Vunjabei wakati anazungumza, anasema kutakuwa na cuts za ofisini. Yaani mtu anaweza akavaa jezi ya Simba ambayo hiyo imedesigniwa kwa kati ya ofisini. Umeelewa eh? Mwingine kutakuwa na cuts labda ya kutembea nayo tu, yani kwenda kula bata na nini unavaa. Na hivyo ndivyo hata wenzetu Ulaya wanavyofanya. Yaani unakuta kuna, yani ni jezi ya Simba ama ni jezi ya Simba.
Okay, sawa, yani mimi nimekuelewa Farana, lakini mimi nataka pale kwenye tija ipo kwenye kudelegate, kumpa mtu, kutengeneza partnership kwa bwana wewe hii biashara utajua mwenyewe unafanyeje, sisi tupe shilingi 200 au tutafanya pamoja, tutakuja kudhibiti, tunakupa nafasi ya kutengeneza, lakini ukileta 300 na sisi tunahakiki hizi ni 500 ili kwenye kila jezi yetu tupate kiasi chetu tulichokubaliana.
Kwa hiyo yeah. Yes. Yes, partner. Yeah, hamna club duniani Alex ambayo inazalisha jezi zake mwenyewe.
Hakuna, hiyo ni biashara, wana partner.
Wote wana partner. Yaani bana sisi tunakuuzia wewe.
Unafanyeje kazi na partner ndio hiyo sasa inategemea.
Wewe ndio hiyo sasa, ni wewe sasa auditing yako unaifanyaje, unafuatilia ni wewe.
Unaifanyaje?
Lakini lazima udelegate yani
Lakini ile kumwachia mtu dambo moja kwa moja ile afahamu, mtu anaweza akapiga hela nyingi.
sasa kivipi?
Unajua Alex, wewe unafikiria
Wewe unaambia bwana mimi nipe shilingi 300 afu unamwachia tu dambo ile afahamu.
tatizo Alex, wewe unafikiria faida tu. Yaani kwenye biashara kuna faida na hasara. Kwa hiyo mnapokaa kwenye makubaliano mnakaa mnatazama engo zote.
Kuna biashara nyingine haina hasara bwana.
Wewe usiseme tu mimi bana nipe hiki, lakini mbona wewe sasa tulikubaliana unipe milioni 30 wewe umepiga 400. Kuna siku atakupa 30 atapiga 20.
Kuna kwa biashara, wewe unaangalia biashara nyingine unaona
Na yeye pia ana uwezo wa kuingiza hasara.
Hamna.
wewe jezi zina hasara unakwambia.
Yaani mimi nadhani kwa timu bana
Lwambano kwa hiyo sina hasara.
Biashara jezi za hizi timu zetu hapa pendwa.
Alex, timu hizi zinafaidika sana na namna ambavyo
Watu wangekuwa wanakimbilia. Watu wangekuwa wanakomaa nazo hizi.
yani wanakimbilia kwa sababu ni biashara ambayo inafanyika, lakini kwenye biashara kuna faida na hasara.
Na hasara.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye makubaliano huwa vitu vyote hivyo vinaangaliwa.
Na Kiemba
Na ndio maana hivi vilabu unaona vinakabidhisha, vinajua usumbufu wanaopata hao watu ambao wanazalisha jezi.
wewe Lwambano wewe unasahau
Mimi nikiwa kiongozi ngado kwa ngado,
kwamba unataka kuzalisha mwenyewe jezi.
tutakuwa partner, utanipa asilimia yangu, lakini jezi huo mzigo ukileta lazima nihakikishe sio mzigo uuze wewe kila kitu, afu naambia nimeuza 300 ya kwako hii, au eti mimi nakuachia bwana mimi nipe 200 dambo lote la kwako.
Yaani Alex kuna kitu kimoja. Ngoja Alex, kuna hivi. Hiyo unaosema wewe ya kufuatilia ngadu kwa ngadu ina maana mmepatana kwa idadi ya jezi zitakazouzwa.
Lakini kuna ile unauza kabisa kwamba bana mimi nipe bilioni zangu 5.
Yaani kama unauza haki yote yani.
Nipe bilioni 5 kwa msimu huu.
Sasa ndio hiyo.
Kwa hiyo wewe utakavyozalisha mimi sitaki kuhusika, utakavyopata hasara
Hiyo manondo hiyo. Mimi sihusiki.
Au Luambano
lakini mimi nikabidhi kabisa bilioni 5, zalisha jezi kwa wingi utakaoweza, uza utakavyoweza.
Uza utakavyo.
Hilo ni soko lako wewe, lakini mkataba huu labda ni wa miaka 3, 4, 5. Baada ya miaka 5 tutarudi tena mezani. Mimi nitaangalia thamani ya jezi yangu imekuwa kwa kiasi gani. Nini ambacho wewe umekuwa ukiingiza. Nitarudi nitaongeza.
Bana sasa hivi unaona tulipatana hivi thamani imepanda, unauza namba kubwa, tulikuwa tunaongeza dawa.
Au wewe Luambano anachotaka
Lakini ukisema kuzalisha Alex inasumbua sana, utapata kazi kubwa sana.
au Luambano anachotaka labda basi unamtafuta mtu anakutengenezea jezi, unamlipa, unachukua jezi zako, unauza mwenyewe.
Alafu unaanza kuhangaika nazo.
Bana hizo pisi ngapi?
Ndio anachotaka wewe hivyo.
Pisi 200,000 niachie mzigo wangu.
Hela yako hii hapa, mzigo wako huu hapa.
Ila kimsingi ni kwamba ni kila jambo lina hatua.
Yeah.
Unapoanza hatua ya kwanza unaendelea kujifunza na kujiimarisha zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa hawapati kabisa.
Yeah.
Ilikuwa klabu haipati hata shilingi, ilikuwa ni biashara ya watu waliokuwa wamejiattach na klabu.
Na club, yeah.
Kwa sababu zilikuwa jezi zinauzwa, lakini viongozi nguvu ya kuzikamata hawana.
Hawana.
Sasa unajiuliza, wewe unaona jezi zinauzwa hizi, hamjatoa tenda kwa mtu yoyote, nyinyi kama klabu hamjaprinti jezi zenu na logo yenu zinauzwa kwenye mwarobaini hapa.
Yeah.
Huwezi kukamata.
Na nyewe mnapita.
Na nyinyi mnapita hapo hapo. Ilikuwa inatia maswali mengi ile. Lakini kimsingi ni kwamba hatua ya kwanza kadri unavyokwenda ni jambo zuri na kuwapongeza kuona kwamba walau sasa hivi hii biashara ya jezi wanapata kitu tofauti na kipindi cha nyuma.
Sana. Yaani mwisho wa mwaka kuna mahesabu kabisa bana, jezi tumeingiza kiasi fulani kwa jezi.
Kuna mahesabu unaona kiasi kadhaa. Hiyo kiukweli ni hatua kubwa sana, ni jambo la kupongezwa, sio jambo la kubeza.
Sio la kubeza. Yaani zile zinazopotea inawezekana zimepungua sasa. Kama ilikuwa inapotea 100%, sasa hivi labda 50% inapotea.
Si ilikuwa 100, ilikuwa 100 sasa hivi 50 ndo inaenda tena kwa wajanja, lakini kiasi fulani kinakuja kwenye club.
50 inafika kwenye club.
Kwa hiyo walau kuna hatua fulani imepigwa na inatia matumaini kwenye hii biashara ya jezi hapa mbeleni huko.
Kabisa, inaonyesha mbele huko itaendelea kufanywa kwa sababu kama hivi sasa tenda zinaanza kushindanishwa. Na maana tayari mwisho wa siku itakuja Alex, wewe ulikuwa unatuibia, wewe unataka kuweka milioni 100, kuna mtu anakuja anatoa 500.
Tayari manake tayari. Ya, kwa hiyo bwana wewe kama unaweza twende 800 tukupe dili. Una tupishe. Bana, sisi tumefika tamati hapa Power Breakfast ndani ya hili game ndani ya Power Breakfast Clouds FM. Leo tena inafuata sasa, ambapo leo tena leo wapo Zakhem. Zakhem kule Mbagala. Wewe kama mkazi wa Mbagala hujachelewa, fika pale ambapo leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiwa na watendaji wake wote katika mwendelezo wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa jiji la Dar.